Unastahili kusifiwa.
You are the King of kings and the Lord of lords.
Wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
You are the God in our lives, Lord.
Wewe ni Mungu maishani mwetu.
We trust in your great and powerful name.
Tunalitumainia jina lako kuu na lenye uweza.
Worthy, worthy is the Lord our God.
Unastahili, unastahili Bwana Mungu wetu.
In all things that you do, my Lord.
Kwa vitu vyote tufanyavyo Bwana.
You are the Savior and the mighty God.
Wewe ni Mwokozi na Mungu mwenye nguvu.
Thank you for every soul that is here today.
Asante kwa kila nafsi aliye mahali hapa.
I ask you that you may bring forth thy word
Ninakuomba uilete neno lako
once more time, Lord.
mara tena, ewe Bwana.
Bless this bread that is before us,
Bariki mkate huu iliyo mbele yetu, ili tuweze kula, ewe Bwana wangu,
that we may eat, O my Lord, that we may take in thy word with power.
ili tuweze kulichukua neno lako kwa nguvu.
Cause each one of us to understand,
Fanya kila mmoja wetu aweze kuelewa, kutimiza mapenzi yako Bwana,
to fulfill thy will, Lord, even as we hear and believe thy gospel.
hata tunaposikia na kuliamini injili yako.
Open every ear to hear the truth.
Fungua kila sikio liweze kusikia ukweli,
Let there be a heart of understanding
na kukuwe na moyo unaoelewa,
that the word of God does not offend them, Lord,
ili neno la Mungu lisiwakwaze,
but that the word of God may be sharp,
ila neno la Mungu liwe lenye nguvu,
even to the soul,
liwe lenye ukali
even to the hearts of them people, Lord.
hadi kwa nafsi na roho ya hawa watu,
That the word of God may have power to change them
ili neno la Mungu liwe na uwezo ya kuwabadilisha
and to make them to follow you, Lord,
na liwafanye kuwa kukufuata Bwana, ili wawe wanafunzi wako.
even to be thy disciples. Father, God Almighty, let the sick to be healed today.
Baba Mungu muweza, na wagonjwa waweze kuponywa siku ya leo,
Let them receive your healing as they hear the word.
na wapokee uponyaji wanaposikia neno lako.
Let them have a hope in them, Lord,
Wawe na tumaini ndani yao ya kuwa ndani yako Bwana Yesu.
that in you, Lord Jesus, you are the hope of glory.
Wewe ni tumaini la utukufu,
You are the comfort of our souls.
wewe ni faraja ya nafsi zetu na amani katika nia zetu na hata furaha mioyoni mwetu.
You are the peace of our minds, and even joy of our hearts. You are our covering, O King,
Wewe ni funiko letu, ewe Mfalme.
our warmth and righteousness that we have even this day.
Wewe ni haki yetu na uvuli wetu ambayo tuko nayo hadi siku ya leo.
Blessed be thy holy name,
Jina lako libarikiwe sasa hivi na hata milele.
now and even forevermore. Even the children, give them the ears.
Na watoto pia uwape masikio na waweze kuelewa katika mioyo yao, na wapokee neno ambalo litawatunza,
Let them perceive in their hearts and receive the word that will keep them. It is the power of God to their salvation.
ambayo ni uwezo wa Mungu hadi wokovu, ili popote wanapotembea, popote walipo, Baba yangu,
That wherever they walk in, wherever they are, O my Father, they will know they got your power,
wajue kuwa wako na uwezo wako, ambayo ni injili ya Yesu Kristo.
which is the gospel of Jesus Christ. Give them therefore today, Lord.
Walinde basi siku ya leo, uwape neno hili Bwana,
Give them even this word, Lord. Let them receive it in the name of Jesus.
na waweze kupokea katika jina la Yesu.
And all them that are visiting us, let them receive your blessing also.
Na wote ambao wanatutembelea, na wapokee baraka yako pia, na wapate sabato yako,
Let them get thy Sabbath. Let them receive thy rest,
waweze kupata pumziko lako,
that their worship may be acceptable before thee.
ili ibada yao iweze kukubalika mbele yako.
Give them a place in your kingdom.
Uwape sehemu katika ufalme wako, uwape jina lako Bwana, hata kulingana na maandiko.
Give them your name, Lord, even according to the scripture. Thank you, my Father, today for this word that you've opened to us, and you've caused us to understand, even for thy glory.
Asante Baba yangu siku ya leo kwa neno hili ambalo umetufunulia na umetufanya tuelewe hata kwa utukufu wako.
Continue to bless us with your word.
Endelea kutubariki na neno lako, leta upako wako hata katika mioyo yetu,
Bring forth your anointing even to their hearts, the receiving of every soul, that all may be converted unto thee, that you may heal them
ili kila nafsi aweze kupokea, ili wote wageuzwe kwako, ili uweze ukawaponya na uwafanye
and make them whole, even in Christ Jesus.
wawe sawa hadi hata kwa Yesu Kristo.
Thank you, Father, today. I trust you and believe you, Lord.
Asante Bwana siku ya leo, ninakutumaini na nakuamini Bwana.
Thank you for the psalms of praise.
Asante kwa nyimbo za sifa, asante kwa furaha ya Roho Mtakatifu.
Thank you for the joy of the Holy Ghost. Bless these children, Lord, richly.
Bariki watoto hawa kwa ukuu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amina.
In the name of Jesus Christ, I pray. Amen. Thank you, Jesus.
Asante Bwana,
Thank you, Lord.
asante Bwana, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Say thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Sema asante Bwana.
Asante Bwana.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Say with some strength and some joy. Come on.
Sema ukiwa na nguvu na furaha fulani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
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 Haleluya.
Strong in the Lord.
Ni vyema tena kuwa na nguvu katika Bwana.
Praise God Almighty.
Amen.
Sifu Bwana.
You may sit down.
Naweza keti.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
We shall continue with the Word of God since morning we heard about the Word of God, the Sabbath.
Tutaendelea na neno la Mungu. Kuanzia asubuhi tumesikia neno la Mungu kuhusu Sabato.
Praise God.
Sifu Bwana.
Which more people in the world, more than 80%, do not love.
Ambayo watu wengi 80% duniani hawapendi.
They hate.
Wanaichukia.
Amen.
Amina.
Yet those who love God love it and they have it.
Ilhali watu wale wampendao Mungu wanaipenda na kuipenda.
And then we cannot change the word of God.
Na kwa hivyo hatuwezi kulibadilisha neno la Mungu.
We must know this and we must be sure.
Tunafaa kujua hili na tuwe na uhakika.
Amen.
Amina.
And we must be convinced that the word of God is forever.
Na lazima tushawishike ya kuwa neno la Mungu ni la milele.
And the one who should change is not the word of God but you.
Na yule ambaye anafaa kubadilika sio neno la Mungu ila wewe.
There are only two things that can change you.
Kuna vitu viwili tu ambavyo vinaweza kukubadilisha.
The word of God and the world.
Neno la Mungu na dunia.
So if you are changed, you are changed by those two.
Kwa hivyo kama umebadilika, ni vitu hivyo viwili vimekubadilisha.
Either of the two. Amen.
Amina.
But the Bible says in Romans chapter 12
Lakini Biblia inasema katika Warumi sura ya 12
that we should not conform to the world.
ya kuwa tusibadilishwe ama tusijigeuze na dunia.
Amen.
Amina.
To be one with the world.
Tuwe moja na dunia.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But rather, we should conform to the, we should be renewed in our minds.
Lakini tunafaa kufanywa upya katika nia zetu.
Amen.
Amina.
By the Spirit.
Kupitia Roho.
And be conformed to be the image of the Son of God.
Na kufanywa kuwa umbo la mwana wa Mungu.
So we should be like Jesus.
Kwa hivyo tunafaa kuwa kama Yesu.
Tunafaa kuwa tunafanana na Yesu.
Tunafaa kuwa tunafanana na Yesu.
We should be like our Father.
Tunafaa kuwa tunafanana na Baba wetu.
Because we are born of his seed.
Kwa sababu sisi tumezaliwa kwa mbegu yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
You cannot have an Indian in your house and you are both black.
Hauwezi kuwa na Mhindi nyumbani mwako na ilhali nyinyi wawili ni Waafrika.
If the mother and the father are black,
Kama baba na mama ni weusi
and an Indian is born in that house,
na Mhindi amezaliwa kwa nyumba hiyo,
what will happen in that house?
Nini itafanyika kwa nyumba hiyo?
Amen.
Amina.
There will be chaos.
Kutakuwa na shida.
There will be war.
Kutakuwa na vita.
Why?
Mbona?
Because the son that has been born is not conforming to the image and likeness of the Father.
Kwa sababu mwana aliyezaliwa hafanani na baba yake.
Hallelujah.
Amina.
And that is why the Bible records that there was war in heaven.
Hiyo ndio sababu Biblia imenukuliwa kuwa kulikuwa na vita duniani, mbinguni.
Amen.
Amina.
When you read in Revelation chapter 12, the Bible says, and there was war in heaven.
Ukisoma Ufunuo sura ya 12, kulikuwa na vita mbinguni.
Amen.
Amina.
Bible says so.
Biblia inasema hivyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Michael the archangel rose to fight with the devil.
Mikaeli,
Like
malaika mkuu aliinuka
to fight with the devil.
kupiga vita na shetani.
Amen.
Amina.
Kupigana.
Kupigana na shetani.
Hallelujah.
Hallelujah.
So even you also in your house, you will rise to fight unless you are not a man.
Pia wewe mwanaume utasimama upige vita, la sivyo wewe si mwanaume.
You will not be smiling and saying, this is my boy, will you?
Hautakuwa ukitabasamu ukisema huyu ni mtoto wangu, ama utafanya hivyo.
Huh? Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
And you want God to smile and He is seeing some Indians in the church?
Nataka Mungu atabasamu ilhali anaona Wahindi kanisani.
Hello? Can you tell me? Huh?
Niambie.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do you want God to smile and He's seeing some wrong seed in the church?
Nataka Mungu atabasamu ilhali anaangalia mbegu iliyo sio sawa kanisani.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
That is why the preacher is not smiling.
Hiyo ndio maana mhubiri hatabasamu.
Amen.
Amina.
When The wrong seed has been found.
Wakati mbegu mbaya imepatikana.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why war must be there.
Hiyo ndio sababu vita lazima ikue.
Hallelujah.
Haleluya.
Every time I rise to preach the gospel, there is war.
Kila wakati ninaposimama kuhubiri Injili kuna vita,
Because we must cast out Hagar.
kwa sababu tunafaa kumtupilia nje Hagar.
Amen. Who will bring forth Ishmael,
Amina. Ambaye atamleta Ishmaeli,
the bond woman. Mwanamke aliyefungwa.
mwanamke aliyefungwa.
Amen.
Amina.
Because we must retain Sarah only.
Kwa sababu tunafaa kukuwa na Sara peke yake.
Amen.
Amina.
And Isaac,
Na Isaka
who is the child of the promise.
ambaye ni mwana wa ahadi.
Amen.
Amina.
Who has been born rightly.
Ambaye amezaliwa kwa njia inayofaa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the name of the King.
Sifu jina la Mfalme.
The church of the Lord must have the right seed.
Kanisa la Bwana lazima iwe na mbegu inayofaa.
The church of the Lord must give birth to sons.
Kanisa la Bwana lazima izae wana.
Sons who will be like their father,
Wana ambao watakuwa kama baba yao, ambao watakuwa kama Mungu.
who will be like God. That's why Bible says we must not conform to the world.
Hiyo ndio maana Biblia inasema tusifananishwe na dunia.
We should not be seeing the world in the church.
Hatufai kuangalia dunia ikiwa kanisani.
Amen.
Amina.
But we should be seeing God in the church.
Bali tunafaa kumwona Mungu akiwa kanisani.
We should be seeing the sons of God that have been born,
Tunafaa kuona wana wa Mungu ambao wamezaliwa, ambao ni kama baba yao, ambao wanaenenda kama baba yao.
who are like their father, who are walking like their father. Amen.
Amina.
Who are living like their father, who are holy like their father.
Ambao wanaishi kama baba yao, ambao ni watakatifu kama baba yao.
Remember Jesus said in Matthew chapter 5.
Neno la Yesu maneno ya
Remember Jesus said
Kumbuka Yesu alisema katika Mathayo sura ya 5,
in Matthew chapter 5, when you read in verses 48,
soma katika mstari wa 48,
we are commanded to be like our Father.
tumeamrishwa tuwe kama baba yetu.
Bible says there in chapter 5 of Matthew,
Biblia inasema hapo sura ya 5 ya Mathayo.
thank you, Lord.
Asante Bwana.
Praise God Almighty.
Sifu Bwana mwenye uweza.
Chapter 5, verses 48.
Sura ya 5 mstari wa 48.
Bible says this was Jesus speaking.
Huyu ni Yesu alikuwa ananena.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God Almighty.
Sifu Bwana mwenye uweza.
He said, "Be ye therefore perfect, even as your Father which is in heaven is perfect."
Inasema basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Praise God.
Sifu Mungu.
We should be perfect even as our Father who art in heaven is perfect.
Tunafaa kuwa wakamilifu jinsi alivyo Baba wetu aliye mbinguni mkamilifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We should be like our Father.
Tunafaa kuwa kama Baba yetu, sio kama mtu yeyote yule, sio kama dunia.
Not like anybody else. Not like the world. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Therefore, the word of God is telling us who we should be like unto.
Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia tunafaa kuwa kama nani?
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
And it is also telling us whom we should not be like unto.
Na pia inatuambia hatufai kuwa kama nani?
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
We have a Father in heaven.
Tuko na Baba mbinguni, hayuko kule Roma.
He is not in Rome. Some people say, our Father who art in Rome.
Wengine wanasema Baba yetu aliye Roma.
Amen.
Amina.
Some people have a father in Rome.
Watu wengine wako na baba kule Roma.
I hope there are no Catholics here. And if you are here, you need to be converted.
Natumai hakuna Wakatoliki, na kama uko hapa lazima ugeuze.
Because we were also born and raised in Catholic, but we got the light.
Lakini kwa sababu pia sisi tulikuwa kule Katoliki, tulizaliwa na tukakuwa watoto wa Katoliki na tukapata mwangaza, tukaona mwangaza.
We saw the light. In fact, the easiest denomination to come from out from is Catholic.
Dini ambayo unafaa kutoka kwa kiurahisi ni dini ya Katoliki, kwa sababu hawaenendeni kulingana na maandiko.
Because they do not conform to many scriptures. Hallelujah.
Haleluya.
But it is the hardest to come out from.
Lakini pia ni ngumu zaidi kutoka pia, sijui ni mbona.
I don't know why. Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Because if you look at the others who came out of Catholic and they were protesting, they not really protest.
Sababu ukiangalia wengine waliotoka kule Kikatoliki walipingana, lakini hawakupingana.
They protested, but they took some of the goods from the Pope's house.
Walipingana, lakini walichukua bidhaa fulani kutoka kwa nyumba ya baba.
You know, if you don't want to be associated with me, don't take anything of mine.
Kama hautaki kuhusiana na mimi, usichukue chochote changu.
Some of the house helps, when they leave your house, they go with some plates and cups. I don't know why. Maybe they have served those plates for long, they have fallen in love.
Wajakazi wengine wakifanyia kazi na kuondoka, wanaondoka na baadhi ya bidhaa zako.
And they take some of the shoes.
Chukua viatu fulani.
That's why I don't like employing sinners in my house.
Maana sitaki kuandika, sipendi kuandika, kuajiri wenye dhambi nyumbani kwangu,
Sipendi, si ati sitaki. Because they'll be tempted to sin against me.
sababu watajaribiwa kutenda dhambi kupingana na mimi.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Msifu Bwana.
And you see, you need to ask for forgiveness from me, for me to forgive you, isn't it?
Na lazima uniombe msamaha ili niweze kukusamehe.
Even if you go and ask God to forgive you, what about me?
Na ukienda kuambia Mungu akusamehe, na je mimi?
There are certain sins that you need to ask for forgiveness from a man and then also from God.
Kuna dhambi fulani ambazo lazima umuombe Mungu msamaha na pia mwanadamu.
That is why before God forgives you, He says, forgive one another first.
Hiyo ndio maana Mungu kabla ya akusamehe alisema msameheane kwanza.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Said, confess ye your sins among yourselves and forgive one another, then I will forgive you. Praise God.
Alisema mkiri dhambi zenu moja kwa moja ili niweze kuwasamehe.
Amen.
Amina.
Some of you have issues with the brethren sometimes, and you are hard in your hearts to forgive.
Baadhi yenu saa zingine mko na machungu na wandugu wenzenu, na mnapata ni ngumu kusameheana.
Saa zingine. Amen.
Amina.
But the word of God says you should forgive
Lakini neno la Mungu lasema unafaa kusamehe kwanza,
first. Then God will forgive you.
kisha Mungu aweze kukusamehe.
Do you know that?
Je, mnajua hivyo?
And the word of God says if you don't forgive one another, then God will not forgive you.
Biblia inasema kama hamtasameheana basi Mungu hawezi kukusamehe.
Amen. So you should not be having anything against your brother.
Amina. Kwa hivyo haufai kuwa na chochote
Kinyume.
kinyume na ndugu yako.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
You should be fast to forgive for your sake,
Unafaa kusameheana kwa haraka kwa ajili yako
so that you attract God's forgiveness also.
ili uweze kuvutia msamaha wa Mungu pia.
Amen.
Amina.
His forgiveness is conditional.
Msamaha wake ni uko na masharti.
Iko na masharti. Amen.
Amina.
That you should forgive your brother first.
Ya kuwa umsamehe ndugu yako kwanza.
Amen.
Amina.
Then also he will forgive you.
Alafu pia aweze kukusamehe.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And God is teaching us, the word of God is teaching us to be like God, our Father.
Na neno la Mungu linatufunza tuwe kama Mungu Baba yetu.
Amen.
Amina.
Be ye therefore perfect, even as your Father who is in heaven is perfect.
Basi nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Amen.
Amina.
We are reading Matthew 5, verses 48. Be ye therefore perfect, even as your Father which is in heaven is perfect.
Tunasoma Mathayo 5 mstari wa 48. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, King of Glory.
Asante Mfalme wa utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
This is teaching us to be like God.
Hii inatufunza tuwe kama Mungu.
We should conform to God and not to the world.
Tufananishwe na Mungu bali sio dunia.
The many people in the world teach us otherwise, that we cannot be perfect.
Watu wengi duniani wanafunzana kuwa hatuwezi kuwa wakamilifu.
But the word of God is contrary to that.
Lakini neno la Mungu ni kinyume na hilo.
The word of God is saying, be ye perfect.
Neno la Mungu lasema basi muweni wakamilifu.
Hello?
Hello.
So what does the world expect from you?
Basi neno la Mungu linakutarajia nini?
Yeah. Amen.
Amina.
Praise God. If it has told you to be perfect, what does it expect from you?
Msifu Mungu. Basi kama imekuambia uwe mkamilifu, inatarajia nini?
It's expecting you to be perfect.
Inakutarajia uwe mkamilifu.
But it's telling you, as God who is your Father in heaven is perfect.
Lakini inakuambia kama Mungu Baba yako aliye mbinguni ni mkamilifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
Amen.
Amina.
But Therefore, do not conform to the world.
Kwa hivyo usijifananishe na dunia.
The world is able to change you, but also God is able and has the power to change you.
Dunia inaweza kukubadilisha, lakini Mungu ako na nguvu na uwezo wa kukubadilisha.
Amen.
Amina.
But it is your choice to whom you want the change to come from.
Lakini ni chaguo lako kwa yule ambaye unataka mabadiliko ikujie.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
In Romans chapter 12,
Katika Warumi sura ya 12,
the word of God says,
neno la Mungu linasema,
I beseech you, brethren, therefore, by the mercies of God.
basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
That you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amen.
Amina.
And be not conformed to this world.
Bali msifuatishe namna ya dunia hii.
Amen.
Amina.
But be ye transformed by the renewing of your mind.
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
This is a warning. Be not conformed to the world.
Hii ni onyo, msifuatishe namna ya dunia hii.
Because the world has its ways.
Kwa sababu dunia hii iko na njia zake.
Praise God.
Msifu Mungu.
And you are not supposed to be conformed to the world.
Na haupaswi kufuatilia mkondo ya dunia hii.
Hallelujah.
Hallelujah.
But be renewed in your mind.
Bali ufanye upya katika nia yako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That you may prove that which is good and acceptable and perfect will of God.
Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The word of God requires you to prove the good, the perfect will of God.
Neno la Mungu linakutaraji uweze kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya ukamilifu
And acceptable.
na inayokubalika.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So there is need for your mind to be renewed.
Kwa hivyo kuna hitaji ya nia yako kufanywa upya.
Amen. There is need for your mind to be removed, actually.
Amina. Kuna hitaji ya nia yako kutolewa hata
And then you are given a new mind,
ili uweze kupewa nia mpya
which conforms not to this world.
ambao haufuatilii dunia hii.
Amen. Which is not persuaded to follow things of the world.
Amen. Ambao haufuatishwi kufuata njia za dunia,
Which does not think in the flesh.
ambao haufikirii katika mwili.
Praise God. But that follows the things of God.
Msifu Mungu. Ile ambayo inafuata kazi ya Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, King of Glory.
Asante Mfalme wa utukufu.
When you read in Isaiah the prophet chapter 55.
Ukisoma katika nabii Isaya sura ya 55.
Thank you, Lord. I'm going to read.
Asante Bwana. Naenda kuisoma.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Verses 8.
Mstari wa 8.
Isaiah 55, verses 8. What does it say? It
Isaya 55 mstari wa 8 inasema nini?
says there that, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord.
Nasema hivi, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Your thoughts are not my thoughts, your ways are not my ways.
Mawazo yenu sio mawazo ya Mungu, na njia zenu sio njia za Mungu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
People think that you will form your own ways and then God will accept. No.
Watu wanadhani kuwa unaweza fanya njia zako na Mungu atakubali.
Amen.
Amina.
One day I was preaching in Eldoret National Polytechnic,
Siku moja nilikuwa nahubiri kule chuo kikuu cha Eldoret,
and students were asking me questions there.
na wanafunzi walikuwa wananiuliza maswali pale.
These questions sometimes Arise because of the wrong teachings, wrong ways of life that people have.
Maswali haya yanakuja kwa sababu ya njia mbovu na
Mafunzo duni.
Mafunzo duni ambazo watu wako nazo.
Things you grow up with and you think they are good.
Vitu ambavyo unakuwa ukiwa nazo ukidhani ni vyema, bali ni njia za wanadamu.
But they are the ways of man. So he's telling me that if I go out and drink
Akaniuliza nikienda kule nje na kunywa
using my money,
nikitumia pesa zangu,
as if students have their money.
kana kwamba wanafunzi wako na pesa zao.
I don't believe students have their money.
Siamini wanafunzi wako na pesa zao.
Either they are your parents' money or they are loans.
Labda ni pesa ya wazazi ama ni loans za kukopa.
Or unless you have your own work now that earns you money. Probably you are a saloonist or you are doing cyber work, maybe that would be your money then.
Labda unafanya kazi yako ya kusonga nywele ama ya cyber
Eh? Or your own side hustles, they say,
ama side hustle zako kule,
which I wish you wouldn't be doing so that you concentrate better, unless you have also limitations.
ambayo singependa ufanye, lakini labda uko na
Mahitaji mengi.
mahitaji mengi.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
Or you have a lot of needs versus what you have. Or your course is not demanding. But if your course is very demanding, I would wish you concentrate. All right. You didn't translate that one.
Kama
Ulimeza hiyo. Anyway. Praise the Lord.
sifu Bwana.
So the student tells me if I go take alcohol with my money
Mwanafunzi akaniambia nikienda kunywa pombe na pesa zangu
and I don't curse nobody, I don't beat nobody, I just go into my room and sleep.
na silaani yeyote, sichapi yeyote, naenda tu kwa chumba changu na kulala.
Do you think I have sinned?
Je, unadhani nimetenda dhambi?
You see?
Naam.
Because they were taught that you can take little
Walifunzwa kuwa unaweza kunywa kidogo
as long as you don't hurt anybody,
mradi haumchokozi yeyote, hujafanya makosa yeyote.
you have done no mistake. Praise God.
Sifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
But that is not like so.
Lakini sio hivyo,
Because the scriptures is against drinking.
kwa sababu maandiko inapingana na kunywa pombe.
Bible says those that take alcohol will not inherit the kingdom of God.
Biblia inasema wale wanaokunywa pombe hawataurithi ufalme wa mbinguni.
But you are convinced in your thoughts
Lakini umeshawishika katika nia yako
that you have your own ways that are right.
ya kuwa uko na njia zako mwenyewe ambazo ni sawa,
But your ways cannot equal the ways of God.
lakini njia zako haifananishwi na njia za Mungu.
Your thoughts cannot equal the thoughts of God.
Mawazo yako hayawezi fananishwa na mawazo ya Mungu.
You need to choose which ones to follow.
Unafaa kuchagua ni yapi ya kufuata.
Amen.
Amina.
You can choose to follow yourself and perish.
Unaweza chagua ujifuate na uangamie.
But in your own ways, there are ways that you think they are right.
Lakini kwa njia zako mwenyewe kuna njia ambazo unadhani kuwa ni sawa.
Even the Bible says there are ways of men that seem to be right.
Hata Biblia inasema kuna njia za wanadamu ambazo zinakaa kana kwamba ni sawa sawa,
But the ways, the end thereof are the ways of death.
lakini mwisho wake ni mwisho wa mauti.
It's written in Proverbs 16, verse 25.
Imeandikwa katika Methali 16 mstari wa 25.
And that is why as children of God, we should conform to the image of God.
Hiyo ndio sababu kama watoto wa Mungu tunafaa kufananishwa na umbo wa Mungu.
We should seek to be like our Father.
Tunafaa kutafuta tuwe kama baba yetu.
Amen. In the way we think and in the way we walk, we need to seek the ways of the Lord.
Amina. Kwa njia ambayo tunafikiri na kwa njia ambayo tunatembea, tunafaa kutafuta njia za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Matthew has told us that be perfect even as your Father in heaven is perfect.
Katika Mathayo tumeambiwa tuwe wakamilifu kama jinsi baba yetu aliye mbinguni aliye mkamilifu.
Thank you, Lord. Yeah. Romans is warning us against conforming to the world,
Warumi inatuonya tusifananishwe na dunia,
but rather seeking to know the perfect, acceptable, and good will of God.
bali tuweze kutafuta kujua mapenzi ya Mungu yaliyo kamilifu, mema na inayokubalika.
Yanayokubalika. Amen.
Amina.
And Isaiah is saying, thank you, Jesus.
Na Isaya inasema, asante Yesu.
In verse 6, seek you the Lord while he may be found.
Katika mstari wa 6, mtafuteni Bwana maadamu wanapatikana,
Call you upon him while he is near.
mwiteni
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The Lord is not far from you people.
Bwana hayuko mbali nanyi enyi watu.
Hallelujah. The Lord is not far.
Haleluya.
Bible says in Romans chapter 10.
Bwana hayuko mbali. Biblia inasema katika Warumi sura ya 10.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Which we can read, we'll be back to Isaiah in Romans chapter 10.
Ambayo tunaweza kusoma katika Warumi sura ya 10.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
In Romans chapter 10,
Warumi sura ya 10
verse 6.
mstari wa 6.
Romans 10, verses 6. Sema, which book?
Warumi sura ya 10 mstari wa 6.
The word of God says, but the righteousness which is of faith speaks on this wise.
Biblia inasema, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi:
Say not in your heart, who shall ascend into heaven, that is to bring Christ down from above.
usiseme moyoni mwako, ni nani atakayependa kwenda mbinguni, yani kumleta Kristo chini.
Or who shall descend into the deep, that is to bring up Christ again from the dead.
Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu.
But what says it?
Lakini yanenaje?
The word is nigh thee, even in thy mouth
Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako,
and in thy heart. That is the word of faith which we preach.
yani ni lile neno la imani tulihubirilo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the word of faith which we preach.
Yani ni neno la imani tunalolihubiri,
That if you shall confess in thy mouth the Lord Jesus and shall believe in thy heart that God has raised him from the dead, you shall be saved.
kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
For with the heart man believes unto righteousness,
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
and with the mouth confession is made unto salvation.
na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Amen. The word of God here is saying,
Amina. Neno la Mungu hapa linasema,
do not say Christ is far
usiseme Kristo ako mbali
or God is far.
ama Mungu ako mbali.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
He is saying the word is nigh thee.
Na anasema neno la Mungu liko karibu nawe.
Thank you, Jesus. He is even in your mouth.
Asante Yesu. Ako hadi kwa mdomo wako, ako katika moyo wako.
He is even in your heart. He said, this is the word which we preach.
Kasema hili ni neno ambalo tunalihubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Through faith, amen, by the word that we preach,
Kupitia imani. Amina. Kupitia neno ambalo tunalihubiri unaweza kuwa na Mungu.
you can have God. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You can have Jesus.
Unaweza kuwa na Yesu hata kama wewe ni tupu, umepotea, umekufa.
Even if you are empty, miserable, lost, dead. Amen.
Amina.
If you believe the word which is in our mouths,
Ukiamini neno ambalo liko katika kinywa chetu,
the word which is in the heart of the preacher,
neno ambalo liko katika moyo wa mhubiri, neno ambalo tunalihubiri,
the word which we preach, through this word that we preach, you can obtain salvation.
kupitia neno hili tunalohubiri, unaweza kupokea wokovu.
You can walk into the church dead.
Unaweza ingia kanisani ukiwa umekufa, unaondoka ukiwa umefufuka.
You walk out alive. You can walk into the church lost.
Unaweza ingia kanisani umepotea.
Hallelujah. You walk out today alive.
Haleluya. Unaondoka ukiwa uhai.
Do not say who will bring God from above,
Usiseme nani atamleta Mungu kutoka mbinguni ama nani atamtoa Yesu kutoka chini.
or who will raise Jesus from beneath. He is so nigh you.
Ako karibu nawe sana,
He is in the word which we preach.
ako katika neno hili tunalohubiri,
For this is the righteousness which is coming by faith.
kwa sababu hili ni haki likujalo kwa imani.
Do not think big and wonder how you will be saved.
Usidhani sana ushangae utaokolewa aje.
How will your mind change?
Je, nia yako itabadilika aje?
How will your mind be renewed?
Nia yako itafanywa upya aje?
How will you conform to God's image?
Utafanyika aje katika umbo wa Mungu?
Amen. How will you be like God?
Utakuwa kama Mungu kwa namna gani?
How then will you be made perfect?
Jesus. How you can be like the Father.
Asante Yesu.
Do not wonder in your mind on how you will be like the Father.
Utakuwa, usishangae katika nia yako ya kuwa utakuwa aje kama Baba.
The scripture is telling us that you can obtain this only through the word which we preach.
Andiko hili linatuambia ya kuwa unaweza kupata hili kupitia tu neno ambalo tunahubiri,
Thank you, Lord. By just believing and confessing
kwa kuamini na kukiri neno ambalo tunahubiri unaweza kupata wokovu huu.
the word which we preach, you can obtain this salvation. Praise the name of Jesus.
Msifu jina la Yesu.
So Isaiah the prophet is saying, seek ye the Lord while he may be found.
Isaya nabii anasema mtafuteni Bwana kama bado anapatikana.
Where will you find the Lord?
Utampata Bwana wapi?
Where is he?
Ako wapi?
Praise the Lord.
Msifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Paul is telling us where he can be found.
Paulo anatuambia pahali anaweza kupatikana.
He is in the word which we preach.
Ako katika neno hili ambalo tunahubiri.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
That is why what you should seek,
Hiyo ndio maana kitu ambacho unafaa kutafuta, kitu ambacho unafaa kuwa ukitafuta
what you need to be seeking, is nothing else but the word from the mouth of the servant of God.
sio chochote kile, bali neno litokalo katika kinywa cha mtumishi wa Mungu, kwa sababu kupitia neno hilo utapata wokovu.
Because through that word you will obtain life. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. Many people imagine they got faith.
Haleluya. Watu wengi wanadhani kuwa wako na imani, wako na Yesu.
They got Jesus. Amen.
Amina.
But really, how did they get it?
Lakini ndivyo kweli? Waliipataje?
Amen. Did you receive the true word of God?
Amina. Kwani haukupokea?
Je.
Je, haukupokea neno la ukweli la Mungu?
Je, ulipokea? Je, ulipokea neno?
Je, ulipokea neno?
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But Bible is saying here, whosoever shall believe in his heart, he shall believe unto righteousness.
Biblia inasema hapa, yeyote atakayeamini kwa moyo wake ataamini hadi haki,
And whosoever shall confess in his mouth, he shall confess unto salvation.
na yeyote atakayekiri kwa kinywa chake atakiri hadi wokovu.
Because the scripture says, whosoever believes on him shall be saved.
Sababu maandiko inasema yeyote amwaminie ataokolewa.
It's written there in verse 13 there.
Imeandikwa hapo katika mstari wa 13.
In 11 rather. Whosoever believes on him shall not be ashamed. Just read 11. Romans 10 verse 11.
Warumi 10 mstari wa 11. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayarika.
Praise God. Verse 12 says, for there is no difference between the Jew and the Greek, for the same Lord over all is rich unto all them that call upon him.
Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
Praise God.
Msifu Bwana.
God does not despise or discriminate against tribes.
Mungu hadharau ama habagui makabila.
Praise the Lord.
Msifu Bwana.
Whether you are a Jew, a Greek, or a Kikuyu, or a Luhya, God is not seeing people along those lines.
Haijalishi kama wewe ni Myunani ama Mkikuyu ama Mluhya, Mungu hawezi kubagua.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Msifu Bwana.
When you call upon the Lord, He's not saying, who is that?
Unapomwitia jina la Bwana hawezi kusema huyo ni nani, hiyo kabila ni gani, huyo ni kike ama ni wa kiume.
Which tribe is that? Which gender? Which gender is that? These days, even the world are confused on which gender to belong to.
Siku hizi hadi dunia imechanganyikiwa, hawajui wao ni wa jinsia gani.
Jinsia gani?
Asante.
Even the government all the time is asking you whether you are a male or female.
Hata serikali inakuuliza kama wewe ni jinsia wa kiume ama wa kike.
I don't know why we need to be confirming all the time.
Sijui mbona lazima tuthibitishe kila wakati.
Every time we are signing anything, you have to indicate whether you are male or female.
Kila wakati tunaandika mahali lazima useme wewe.
Really? Why are we doubting each other?
Mbona tunashuku?
The only people we should doubt are those who are putting on women and they look like putting on women's clothes and they are calling themselves men. So we really doubt them.
Wale wa kuwashuku ni wale ambao wanavaa mavazi ya wanawake ilhali hao ni wanaume.
We have pastors in the world who put on long clothes
Tuko na wahubiri duniani ambao wanavaa mavazi marefu kama wanawake.
like women. You know, women were supposed to put on long clothes so that you don't see their body parts. They're supposed to cover themselves well.
Wanawake ndio wanafaa kuvaa mavazi kama hayo ili wajivike vyema.
Yeah, if your skirt is above the knee, you are dressing inappropriately.
Sketi lako liko juu ya goti, hujajivika vyema.
Yeah, you always should put on some clothes and sit down and see where. If you are uncomfortable yourself, what about us?
Kama hauko sawa mwenyewe, je sisi?
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
And especially when you are going to church where we have many people or work, you are not in your house alone. If you are in the house, you can stay naked. It's your problem. I don't care.
Kama uko kwa nyumba yako unaweza kaa uchi sijali.
Yeah, as long as you are alone.
Bora uko peke yako.
Okay?
Sawa.
But if you are coming to see and to be with people, you have to be dressing yourself well.
Lakini kama unakuja kukaa na watu ama kuimba hapa, lazima ukuwe umejivika vyema.
If you are going to sing, if you are going to dance, you got to have freedom. Yeah? Usivae nguo inakukaza hata huwezi imbia Mungu vizuri.
Don't wear a tight clothing that you can't sing to God properly.
Praise the Lord.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You should be sober to know hii nguo iko sawa. Si lazima nikwambie hii haiko sawa. You should be sober. Bible says be ye sober.
Unafaa kuwa na kiasi, ujue ni nguo gani ni nzuri ama si kizuri.
Praise God.
Biblia inasema muwe na kiasi.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Praise the name of the King.
Sifu jina la Mfalme.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God Almighty.
Msifuni jina la Mungu mweza.
Hallelujah.
Hallelujah.
He that calls upon the name of the Lord.
Yule anayeliitia jina la Bwana.
God does not despise against gender, even age.
Mungu hadharau jinsia.
Habagui kulingana na.
Mungu habagui kulingana na jinsia, sio hata umri.
Not even age. Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
In some places you have male, female, or other.
Pahali pengine kuna kiume, kike, nyingine.
Yeah? What is that other one?
Hiyo ingine ni gani?
Praise God.
Sifu Mungu.
But the world is confused. That's why the Bible says, do not conform to the world.
Na dunia imechanganyikiwa, ndio maana Biblia inasema msijigeuze kufuatana na dunia.
Because in the world, women are now attracted to women.
Kwa sababu duniani wanawake wameanza kuvutiwa na wanawake wenzao.
Can you imagine? Even school-going children, you find girls are attracted to girls.
Hata wanafunzi wa shuleni unapata wasichana wanavutiwa na wasichana wenzao.
Men or boys are attracted to boys.
Wavulana wanavutiana na wavulana wenzao.
That is demonic.
Hiyo ni ya kishetani.
Amen.
Amina.
That is devilish.
Hiyo ni ya kishetani iliyo chafu.
Unclean. Amen.
Amina.
And you should not be associated with such.
Na hufai kukua na watu kama hao.
And that's why the Word of God is warning us.
Hiyo ndio maana neno la Mungu linatuonya.
I know many students in the university do those things.
Ninajua wanafunzi wengi kule chuo kikuu wanafanya hivyo.
Girls and boys.
Wanawake kwa
Even some high schools have such.
hata wanafunzi wa chuo, shule ya upili.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
But thank God because you are born again.
Lakini shukuru Mungu kwa sababu umezaliwa mara tena.
Bible says he that is in us is greater than he that is in the world.
Biblia inasema yule aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye duniani.
And we cannot conform to those things of the world.
Na hatuwezi kufananishwa na vitu hivyo vya dunia.
We cannot be overtaken by such spirits.
Hatuwezi kuchukuliwa na roho kama hizo.
Amen.
Amina.
They are strong things of the world. That's why I was telling you, you can be changed by the world or you can be changed by God.
Kuna vitu vilivyo na nguvu duniani, ndio maana nimewaambia kuna vitu ambavyo vinaweza kukubadilisha, iwe vya dunia ama vya Mungu.
Amen.
Amina.
But we should be converted to the things of the Lord.
Lakini tunafaa kubadilishwa na vitu vya Mungu.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
In the book of Romans chapter 1,
Katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza,
you have to know that the Spirit of the Lord had seen these things coming.
unafaa kujua kuwa Roho wa Mungu ulikuwa umeangalia vitu hivi vikija.
And before even I continue here, I want to read for you Romans chapter 1.
Na kabla sijaendelea hapa, nataka niwasomee Warumi sura ya kwanza
So that you understand what is happening in the world and be not conformed to it.
ili uweze kuelewa kile ambacho kinaendelea duniani, ili usiweze kufananishwa nalo.
Thank you, Lord. In Romans chapter 1, let us open all of us quickly.
Warumi sura ya kwanza, tufungue kwa haraka.
We shall read some 3-4 verses there.
Tutasoma andiko 3-4 hapo.
Wherefore God, in chapter, oh, it's a lot here. But let us read anyway.
Think it is good for us.
Tusome, ni vyema kwetu.
Verses 18, Romans chapter 1, verses 18.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 18.
For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu.
Amen.
Amina.
Because that which may be known of God is manifest in them, for God has showed it to them.
Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
For the invisible things of him from the creation of the world are clearly seen, being understood by the things that are made, even his eternal power and Godhead, so that they are without excuse.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Amen.
Amina.
Saa zingine kusoma maandiko haipendezi sana watu wengine.
Sometimes when we read the scriptures, it's not pleasant to some people.
Even when you read the Bible at home, you sleep.
Hata unaposoma Biblia nyumbani unalala.
Because the world does not welcome the word of God.
Kwa sababu dunia haiwezi karibisha neno la Mungu.
The man, natural man, does not really like these things.
Mtu wa kawaida hawezi penda vitu hivi kwa sababu ni ukweli.
Because it's the truth. But if you continue like that, you'll die.
Lakini ukiendelea hivyo utakufa.
You got to fight.
Unafaa kupiga vita.
That's why you have to crucify your flesh.
Hiyo ndio maana unafaa kusulubisha mwili wako.
The cross should be alive in you to crucify the flesh.
Msalaba unafaa kuwa hai ndani yako uweze kusulubisha mwili.
To allow you even to do spiritual things.
Kukuwezesha ufanye kazi za kiroho
Like prayer and even reading of the word.
kama maombi na kusoma maandiko.
You see, the flesh even follows you to the church.
Unaona hata mwili inakufuata hadi kanisani.
He wants you to sleep now, imagine. And you have the night today. You have tonight to sleep. But he wants you to sleep now.
Inataka ulale ilhali uko na kitanda nyumbani utalala usiku.
The flesh. It's the flesh that you need to beat.
Ni mwili ambayo unafaa kuigonga.
Amen.
Amina.
Kuipiga.
Kuipiga.
Praise God. You need to crucify.
Unafaa kuisulubisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let us read. This is a very important verse.
Tusome, hili ni andiko la maana sana.
21. Because that when they knew God, they glorified him not as God, neither were thankful, but became vain in their imaginations, and their foolish heart was darkened.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Professing themselves to be wise, they became fools,
Wakijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika.
and changed the glory of the uncorruptible God into an image made like corruptible man,
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu,
and to birds and four-footed beasts and creeping things.
na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
They have made an image of a man to be like God. They call it God.
Wamefanya umbo ya mwanadamu ili iwe Mungu wao.
Mungu wao. Verse 24, therefore God also gave them up to uncleanness through the lust of their own hearts,
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
to dishonor their own bodies between themselves.
waufuate uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao.
You see, God has left them
Naona Mungu amewaacha
to their own lusts, uncleanness, through their own lusts.
wafanye.
Let's read the 24.
Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao.
Who changed the truth of God into a lie and worshipped and served the creature more than the Creator, who is blessed forever. Amen.
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kuiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina.
People do not worship God, the Creator, but they worship the creatures.
Mungu, wanadamu Kiumbe.
Amen.
Amina.
People worship men, the kings of this world, but they don't worship God, who is the creator.
Watu wanaabudu wanadamu na vitu vya dunia hii, lakini hawamwabudu Mungu ambaye ni muumbaji.
For this cause God gave them up unto vile affections, verses 6, 26. For even their women did change the natural use into that which is against nature.
Hivyo Mungu aliwaacha kufuata tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kuwa matumizi yasiyo ya asili.
Amen.
Amina.
You see, God has cursed their women.
Naona Mungu amelaani wanawake wao,
He has left them into their vile, weird affections.
amewaacha katika matamanio yao ya aibu.
Amen.
Amina.
And has dishonored their bodies.
Na wameivunja heshima ya miili yao.
There is a woman who died the other day because she was undergoing surgery to change the shape of her body.
Kulikuwa na mwanamke ambaye aliaga dunia alipokuwa katika harakati ya kubadilisha mwili wake.
Amen.
Amina.
They have dishonored their bodies and they think God did not make them to be good, so they are changing themselves.
Wamekosa kuheshimu miili yao wakidhani kuwa Mungu hakuwafanya wawe wakamilifu na wakadhani kubadilisha miili yao.
Amen.
Amina.
And even now, women have used their bodies for that which is unseemly.
Hata siku hizi wanawake wametumia miili yao kwa kazi ambazo hazina ni za aibu, hazifai hata.
Praise as a fire. And verses 27, likewise also men, leaving their natural use of a woman, burned in their lust one towards another.
Katika mstari wa 27, wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
You see, men also have left women
Wanaume pia wameacha wanawake
and they are after their own selves now.
na wanajifuata wenyewe.
Can you imagine?
Tafakari hilo.
Brothers, you need to be careful. Somebody will tell you you look beautiful very soon.
Wanaume
Huh?
mjitahadhari. Wanaume wenzako wanaweza kukuambia unakaa vyema.
Can you imagine?
Tafakari hilo.
Wewe unakaa poa mzee. Nani mwanaume?
You look good, Mr.
It's a spirit of the devil.
Man. Hiyo ni roho ya shetani.
Or another woman also is telling you, hey, you look beautiful. And she's even touching you and is a lady.
Na mwanamke
It's a demonic spirit of the world.
anasema unakaa vizuri. Hiyo ni roho ya shetani duniani.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
God created women to be attractive to men only.
Mungu aliumba wanawake wavutiwe na wanaume wenyewe,
Not boys and girls, women, those who are grown.
sio vijana na wasichana, ni wanawake na wanaume waliokomaa.
But the Bible is saying these ones will happen. So we are seeing what is written.
Lakini Biblia inasema hii itafanyika, na tunaona kile ambacho kimeandikwa.
And the word of God is warning the brethren, as we read in Romans 12,
Na neno la Mungu linaonya wandugu tuliposoma katika Warumi 12,
not to conform to the world.
wasifananishwe na dunia.
Amen.
Amina.
Don't be like them.
Msiwe kama wao.
Jesus said in Matthew chapter 6,
Yesu alisema katika Mathayo sura ya 6, msiwe kama wao.
do not be like them. I know people don't like to be seen and judged.
Najua watu hawapendi kuonwa na kuhukumiwa.
But when we see you, we see your behavior, and we should speak as it is.
Na tunapokuona tunaona tabia yako na tutasema jinsi ilivyo.
We cannot keep quiet and see you perishing and in the name of do not judge.
Hatuwezi kukuona ukipotea ama ukipotoka na ilhali wanasema msihukumu.
Potea kama potoka. You know, we are letters read of all men.
Sisi ni nyaraka tunaosomwa na watu wote.
We know your behaviors.
Tunajua mienendo yenu.
And the Bible empowers us even to look at you.
Na Biblia pia inatupa nguvu tuweze kukutazama vizuri.
Bible empowers the brethren to look at one another.
Biblia inawapa wandugu nguvu ya kuangaliana.
Sometimes people don't like me because I tell them the truth.
Wakati mwingine watu hawanipendi kwa sababu ninawaambia ukweli.
I see the way they are going, they are not going well, so I need to tell them.
Ninaona jinsi wanavyoenenda hawaenendi vizuri, so Niwaambie,
You better hate me, but I tell you the truth. I don't care.
ni heri unichukie, bora nimekwambia ukweli, sijalishi.
Because I know if you believe the truth that I'm preaching to you, you will be saved and you love me.
Na kwa sababu ninaamini kuwa ukiamini neno ambalo ninahubiri utaokolewa na utanipenda.
There is no negotiation about loving the brethren.
Hakuna mjadala kuhusu kupenda wandugu.
Amen.
Amina.
Once you believe the truth, you love me. I know that.
Ukiamini Injili utanipenda, ninajua hiyo.
But I cannot lie to you so that you love me. I don't need that kind of false love.
Lakini siwezi kukudanganya ili uweze kunipenda. Sipendi upendo wa gushi.
Amen.
Amina.
Amen. I would rather give you bitter medicine and be healed.
Amina. Ni heri nikupe dawa iliyo kali ili uweze kupona.
People want to be pampered so much or persuaded in the wrongs.
Watu wanapenda kubembelezwa
Ilhali wanakosea.
ilhali wanakosea.
Amen. You need to be told to change.
Amina. Unafaa kuambiwa ubadilike.
Praise God. You need to be told to be like the Father.
Unafaa kuambiwa uwe kama Baba.
You need to be told not to conform to the world.
Unafaa kuambiwa usifananishwe na dunia.
Amen. You need to be told not to be overtaken by these vile affections.
Unafaa kuambiwa kuwa hufai kuchukuliwa na
Hizi tamaa mbaya.
hizi tamaa mbaya,
This ungodliness that is found in the universities,
hali ya kukosa utauwa katika vyuo vikuu, iliyo katika shule ya wanadamu, iliyo katika sehemu za kazi.
found in the schools of men, that is found at the workplace. Even workplaces are also becoming the brooding place of devils.
Hata sehemu za kazi ni pahali mashetani yanaingia watu.
Inaingia watu. People leave their families and they come and have small families at work. That is devilish.
Watu wanaacha familia zao wanakuja kufanya familia ndogo ndogo kazini.
You have your own wife at home, you get another wife at work, maybe your secretary. That's
Uko na bibi yako nyumbani, unakuja unatafuta mwingine hapa nyumbani, labda
a whole principal, a whole honorable person
mtu mzima mwenye cheo kuu
is going after some small girl
anafuatafuata msichana mdogo kwa sababu ya tamaa za aibu.
because of vile affections. Girls also are terrible. They don't want to be married.
Wasichana pia ni wabaya, hawataki kuokolewa, wanafuata tu pesa, wanafuata boss wao,
They are just after money, after their bosses. Amen. And then they are misused and left.
alafu wanatumiwa vibaya na kuachwa.
Who told you you cannot have your own money, good money?
Nani alikuambia huwezi kupata pesa zako mzuri?
If you are a smart lady or girl, you get your own business or work and have a good home.
Kama wewe ni msichana mwenye hekima, akili, utapata pesa zako na biashara yako na ukuwe na nyumba yako mzuri.
Akili. Why should you be misused?
Mbona utumiwe vibaya?
Why should you dishonor your body for the sake of money or cars?
Mbona ukosee heshima mwili yako kwa sababu ya pesa ama magari?
Those are the things that happen in the world.
Hayo ni mambo yafanyikayo duniani, lakini kwetu sisi
But as for us, Bible is teaching us to be perfect like our Father.
Biblia inatufunza tuwe wakamilifu jinsi Baba yetu ni mkamilifu.
Thank you, Lord. Bible is teaching us to be honorable.
Biblia inatufunza tuwe waheshimiwa.
Be a respectable sister or brother
Uwe dada ama ndugu anayekuwa na heshima,
who respect yourself and your body, the temple of God.
anayejiheshimu na heshimu mwili wake, hekalu ya Mungu.
Amen. And behave seemingly, not unseemingly.
Amina. Na uenende kwa njia inayopaswa, sio isiyopaswa.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
And you can only do so when you have the Holy Ghost in you.
Na utafanya hivyo tu ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako.
When God is in you by His Spirit. Thank you, Lord.
Wakati Mungu ako ndani yako kupitia Roho wake.
When your mind is not in the flesh, but your mind is renewed.
Wakati nia yako haiko katika mwili na nia yako imefanywa upya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. When you are filled with the Holy Ghost every day.
Hallelujah. Wakati umejazwa na Roho wa Mungu kila siku.
Somebody praise God.
Mtu amsifu Mungu.
And verses 27 says, likewise also men leaving their natural use of a woman burned in their lust one unto another, men with men, working that which is unseemly, and receiving in themselves that recompense of their error, which was meet. Verse 27.
Na yeye asiye
27, rudia tu. Romans 1. Yeah.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
You can imagine even the President Trump is becoming sober than some pastors.
Kushinda, okay.
Akili.
Uko na akili kushinda pastors wengine.
Yeah. Because you find some denominations, I think Anglican Church had actually accepted to marry lesbians together and homosexuals. Can you imagine that? What church is that? Are they reading Romans chapter 1 really?
Nadhani kanisa la Kianglikana walikubaliana wanawake na wanaume.
Even Catholic at some point, they are allowing priests to bless same-sex marriage. Really? What church is that?
Hiyo ni kanisa ya aina gani?
If your church allows and blesses such marriages, that's a devil's church.
Kama kanisa lako linakubaliana na kubariki ndoa kama hizo, ni kanisa la kishetani.
As bitter as it is, it is the devil's church. It's not God's church.
Kama ilivyo chungu jinsi ilivyo, ni kanisa la shetani.
Ama hamjasoma na mimi maandiko, praise the Lord.
Or have you not read together with me the scriptures?
Kama hatungekuwa na maandiko labda tungepotea. Lakini sasa sisi tuna maandiko ambayo Biblia inasema kwamba inatusaidia, inatuokoa, inatukomboa.
If we did not.
Praise God. Hallelujah.
Hallelujah.
Leave alone from allowing church members to do that, to blessing such marriages. Are you normal? Praise God. You must be out of your mind.
Amen. Lazima umepungukiwa na akili kubariki ndoa za kulawitiana kama hivyo.
Hey. Thank you, Lord. Thank God I'm sober.
Asante Bwana.
Praise God.
Shukuru Mungu niko na kiasi.
And women are good. Why are people going after men? Why do you look for another man? Are you okay? You are worse than a dog.
Wewe ni mbovu kushinda dogi.
You know dogs are still after female dogs, isn't it? So you normally see. So even bulls, they are still sober. Ila akili Mungu aliweka bado iko. Yako imeharibika. Praise the Lord.
Sifu Mungu.
That's why I speak like that. Mseme pastor anatutukana na kuambia ukweli.
Telling you the truth.
If you are a man looking after another man, you are worse than a dog and a bull.
A dog.
You are worse than a horse.
Wewe ni mwanaume unatafuta mwanaume mwingine, wewe ni mbaya zaidi kushinda mbwa ama fahali.
Praise the Lord. Huh? The program that God put in animals is still intact.
Jinsi Mungu aliumba wanyama bado ni vivyo hivyo.
Yako, it's corrupt by the world already.
Yako imeharibiwa na dunia.
You need an antivirus. You need an antivirus in your software.
Nahitaji dawa ya kiakili.
Kunahitaji dawa ya kuondoa virusi, which is the blood of Jesus.
Nahitaji dawa ya kuondoa, ambayo ni damu ya Yesu.
Hallelujah!
Hallelujah.
Which is the word of God.
Ambayo ni neno la Mungu.
That's why the Bible says be renewed in your mind, because the mind is corrupt.
Biblia inasema ufanye nia yako mpya kwa sababu nia inaharibika.
Thank you, Lord. Imeharibika. And that's why God is saying your thoughts are not mine, your ways are not mine.
Imeharibika. Hiyo ndio maana Mungu anasema njia zako sio kama zangu na nia yako sio kama zangu.
And He's teaching us to seek Him.
Na anatufunza tumtafute yeye.
Seek His face.
Tafute uso wake.
Seek His mind.
Tafute nia yake.
Be renewed to come to that perfect, good, and acceptable will of God.
Tuweze kufanya upya. Tukuje tuwe katika mapenzi ya Mungu yaliyo sawa, yaliyokubalika, yaliyokamilika ya Mungu.
Amen.
Amina.
28. And even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a reprobate mind to do those things which are not convenient.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
You see, God has allowed them to. Unajua unasema kwa nini inafanyika na Mungu ako na nguvu? Bible says because they chose not to retain God in their knowledge. You may wonder why those things are happening.
Naweza kujiuliza, unaweza shangaa vitu hivyo vinafanyika kwa nini?
God gave it to them because they do not want to retain God in their mind, knowledge.
Ni Mungu. Mungu aliwapa kwa sababu hawakutaka kubaki na Mungu katika nia zao.
Amen. They refused the Lord.
Amina. Walikataa Bwana.
They denied the truth.
Walikataa ukweli.
Amen. God gave them up to those vile affections and reprobate mind
Amina. Mungu aliwaachilia katika nia zao na fikra zao wafanye vitu hivyo vinavyowafurahisha.
to do those things that please them. That's why you are free.
Ndio maana uko huru.
But this Bible is saying you shall be recompensed according to your error.
Lakini Biblia inasema utalipishwa kulingana na makosa yako.
Yes. You will pay. You will be paid.
Utalipwa. Utalipwa.
Amen.
Amina.
Whatever you do in your body, whether good or bad, you will be paid.
Chochote ambacho unafanyia mwili wako, iwe mema ama mabaya, utalipwa.
That's why the Bible says you consider your ways.
Hiyo ndio maana Biblia inasema tafakari njia zako, uachane njia zako.
Forsake your ways. We are going to read that in Isaiah.
Tutasoma hilo katika Isaya.
Amen.
Amina.
And conform to the ways of the Lord,
Na tuweze kufananishwa na njia za Bwana,
so that the Lord may have mercy on you.
ili Bwana aweze kuwa na rehema juu yako.
Thank you, Lord. So that you don't get repayment of evil things.
Asante Bwana, ili usiweze kulipwa mabaya.
And that's why he sent Jesus Christ to die for you, so that he can cover those evil things,
Hiyo ndio maana alimtuma Yesu Kristo akufie, ili aweze kufunika mambo hayo maovu,
so that he can forgive you all those things which are not right,
ili aweze kukusamehe vitu hivyo vyote visivyo sawa,
and that you are made clean again.
ili uweze kufanywa safi tena.
God has power to renew you.
Mungu ako na uwezo wa kukufanya upya.
God has power to change you to be a clean man again.
Mungu anaweza kukubadilisha uwe mtu safi tena.
God has power to renew you, brother.
Mungu ako na uwezo wa kukufanya upya ndugu, na kukufanya safi uwe huru na dhambi zote na kwa maovu yote.
Make you clean, free from all sin and evil and all the evils. Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
God gave them to do their things in their convenience.
Mungu aliwapa au aliwaachilia wafanye vitu vyao,
Yeah. But they will be repaid.
lakini watalipwa.
Verse 29, being filled with all unrighteousness, fornication, wickedness, covetousness, maliciousness, full of envy, murder, debate, deceit, malignity, whisperers.
Mstari wa 29, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema.
Yes. Amen.
Amina.
Evil thoughts.
Mawazo mabaya.
You know, you can be full of evil until even your prayers are concentrating on evil.
Unaweza jawa na uovu hadi maombi yako mawazo chafu.
Mawazo chafu. Amen.
Amina.
Hadi hata ukiomba kuna kitu chafu itasikika kwa maombi. Praise God.
In that when you pray, something evil is heard in your prayers.
Amen.
Amina.
Kuna mtu akiomba anakemea ajali.
There's someone when he prays, he goes against accident.
Who told you the accident will come? Because you are already premeditating it could come.
Nani alikwambia kutakuwa na ajali? Kwa sababu unatafakari inaweza kuja.
Kuna mtu akiombea watu kwa harusi anakemea kuachana.
There's someone when he prays for people in their wedding, they pray that
Who told you there is a chance ya kuachana? Kila roho ambaye atajaribu kuachanisha hawa wapendwa.
every spirit that is trying to separate these loved ones, who told you to come?
Nani alikuambia roho atakuja? Kila roho ya ajali ninakemea, na bado ajali inakuja tu.
Every spirit of accident, I go against, and still the accident comes.
People are fearful.
Watu wako na hofu.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifu Mungu.
Amina. Their thoughts are not clean.
Nia zao sio safi.
Praise God. Otherwise, you should be already seeing yourself arriving home very safe
Hata hivyo ungekuwa ukishajiangalia umefika nyumbani salama
and asking God for other things.
na kuomba Mungu vitu vingine.
Somebody praise God anyhow.
Mtu msifu Mungu hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
Backbiters, haters of God, despiteful, proud, boasters, inventors of evil things, disobedient to parents. 30.
Wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutabakari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao.
Amen.
Amina.
Disobedience to parents is an evil spirit.
Kutotii wazazi ni roho chafu.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Msifu Bwana.
Inventors of evil.
Wanaotunga mabaya.
Hata mabaya yenye haiko unatunga tu.
Even when there is no bad, you still invent.
Yeah. Unatunga hata vitu nyazikwa unaanza kusema na hata mtu hajafanya. Wewe unatunga tu.
Even things that were not there, you invent and they were not there.
Amen.
Amina.
These are things of the world.
Haya ni mambo ya dunia.
Without understanding, verse 31, covenant breakers.
Without natural affection, implacable, unmerciful.
Wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema,
Who knowing the judgment of God, that they which commit such things are worthy of death,
ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti,
not only do the same, but have pleasure in them that do them.
wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wanayoyatenda.
Dangerous. Yes.
Ni ya hatari sana.
Amen.
Amina.
You could not be a fornicator, but you agree and support fornicators. Then you are in the same soup.
Unaweza kosa kuwa
Anayezini.
anayezini, lakini unakubaliana na wazinifu, wazinzi.
Amen.
Amina.
Praise, you are supporting the murderers. You are supporting backbiters.
Unakubaliana na wauaji, unakubaliana na wanaoongeleana.
So, God is saying you are worthy of death.
Biblia inasema unastahili kifo
And you have pleasure in such.
na uliye na furaha na hilo.
Amen. Unafurahia ukiona mtu amekataa mambo ya wazazi na unamsupport sana, unamwambia, wazae wamezidi kwa kwenda huko.
Amina. When you see some people are against their parents, you support them and saying let them go away.
Then you are worthy of death also.
Basi pia wewe unastahili mauti.
You are a backbiter, you are an inventor of evil, or you are supporting.
Wewe unasingizia, unatenda maovu ama unakubaliana nayo.
Amen.
Amina.
Kuna watu hata wanakuja kwa kanisa, lakini mahubiri ya Sabato ikihubiriwa, anahurumia yule mwenye hakuji na anasema kwani anajali nini? Sio ni maisha yake. Sasa hata wewe una support yeye hata kama wewe unakuja church. Wewe pia uko na makosa.
You also have a mistake.
Praise the Lord. You need to agree with the word of God.
Unafaa kubaliana na neno la Mungu.
Amen.
Amina.
Hallelujah. So these are the things of the world which the Bible says do not conform to them.
Hallelujah. Haya basi ni maneno, ni kazi, ni vitu vifanyavyo duniani. Biblia inasema usifuatanishe na dunia.
Praise God.
Msifu Mungu.
But the Bible says we need to seek God. Let's go back now to Isaiah 55. We are about to finish.
Turudi sasa katika Isaya 53. Tuko karibu kumaliza.
Bible says in Isaiah 55.
Biblia inasema katika Isaya 55.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
We are reading verse 6.
Kwa tunasoma mstari wa
Seek ye the Lord while he may be found, call upon him while he is near. That's what took us to Romans. That the Lord is near thee through the word which you preach.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Tumepata katika Warumi kuwa mtafute Bwana kama bado anapatikana
And he is closer through his word.
na ako karibu kupitia neno lake.
By this word we hear, we are washed.
Kupitia neno hili tunalolisikia tunasafishwa.
It's written in John 15.
Imeandikwa katika Yohana 15.
Amen.
Amina.
That you are clean through the word which I have spoken to you.
Ya kuwa mko safi kupitia neno ambalo nimewaambia.
John 15.
Yohana 15.
And in Ephesians 5 verse 27,
Na katika Waefeso 5 mstari wa 27 ambayo tunaweza kusoma, mtu anaweza kusoma.
which we can read. Somebody now can read. Ephesians chapter 5
Waefeso sura ya 5
verse 27.
mstari wa 27.
Nani amefungua? Ephesians chapter 5.
Ephesians chapter 5 verse 27. It says, that he might present it to him,
Verse 26.
From 26, that he might sanctify and cleanse it with, okay, 25.
25.
Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish.
Amen.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 25. Enyi waume, wapendeni wake zenu Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa utukufu, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Amen.
Amen.
You see, God also wants a glorious church.
Mungu pia anataka kanisa lililojawa na utukufu.
That is why He is cleansing and washing by the water of the word,
Hiyo ndio sababu anaiosha na kuisafisha kupitia neno la maji,
so that He can have to Himself a glorious church.
ili aweze kujipatia kanisa lenye utukufu
Amen. That is without spot or wrinkle
lisilo na kunyanzi wala doa
or any such thing.
wala kitu chochote kama hilo.
Amen.
Amina.
So that His church may be holy.
Ili kanisa lake liwe takatifu.
Amen.
Amina.
And without blame.
Bila kunyanzi.
Thank you, Jesus.
Mawaa. Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
That is us.
Hao ni sisi.
This is the church that the Lord is cleansing and washing by the water of the word.
Hii ndilo kanisa ambalo Bwana analiosha na kulisafisha kupitia maji ya neno.
And He would not wish, He would not want the church to have the spots of the world.
Na hangetaka wala kupenda kanisa liwe na madoa ya dunia,
Things that you are conforming to the world which He hates and doesn't want.
vitu ambavyo vinakufanya ufananishwe na dunia ambacho hataki.
And that is why we have to be renewed.
Hiyo ndio sababu tunafaa kufanya upya.
Should be out of these things which we have read.
Tunafaa kuwa kando na vitu hivi ambavyo tumesoma.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
And verse 7.
Mstari wa 7.
Now we are still in Isaiah.
Tuko bado katika Isaya.
Let the wicked forsake his way, and unrighteous man his thoughts, and let him return unto the Lord, and he will have mercy upon him, and to our God, for he will abundantly pardon.
Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
It is the commandment of the Lord, it's the word of the Lord,
Ni amri ya Mungu, ni neno la Mungu, ya kuwa uachilie njia zako,
that you forsake your ways, unrighteous ways, things of the world, and return unto God.
njia zako zisizo za haki, vitu vya dunia, na umrudie Mungu.
He will have mercy upon you, and He will completely pardon you.
Atakurehemu na atakusamehe kabisa.
He is able to wash you so that you conform to His Son,
Anaweza kukuosha ili uweze kufananishwa na mwana wake,
that you be made perfect like Him.
ili uweze kufanywa mkamilifu kama yeye.
This is a message that must be preached in all the churches.
Huu ni ujumbe ambao lazima uhubiriwe kwa makanisa yote.
Hallelujah. That we ought not to conform to the things of the world,
Haleluya. Ya kuwa hatufai kufananishwa na vitu vya dunia,
but conform to the image of the Son of God.
bali tuweze kufananishwa na umbo wa mwana wa Mungu.
Become that church that God wants, that the Lord is washing and cleansing by the word.
Muwe hilo kanisa ambalo Mungu anataka, ambalo Bwana analiosha na kupitia neno.
That church that will not have any spot or wrinkle.
Hilo kanisa lisilo na doa wala mawaa.
This is the message that is not preached in the world.
Hili ni ujumbe ambalo hauwezi hubiriwa duniani.
The world compromises with itself.
Dunia ina
Amen. It wants to be like the world.
amina, inataka kuwa kama dunia.
The church wants to be like the world.
Kanisa linataka kuwa kama dunia, lakini hapa hapana.
But here it is a no to the world and the things thereof.
Kwa vitu vya dunia na vitu vyake
We should be made one with the Father.
tunafaa kufanywa moja na Baba.
That's why God has sent His prophets and the apostles.
Hiyo ndio maana Mungu alituma manabii wake na mitume.
That means He has sent His word to us.
Hiyo ni inamaanisha alituma neno lake kwetu.
When you read in Ephesians chapter 4,
Ukisoma katika Waefeso sura ya 4, naweza kumalizia kwa kusoma andiko hilo.
you can finish by reading that verse. Chapter 4, verse 11 to 13, or thereabouts.
Mstari wa 4,
Somebody to open that.
mtu asome.
Ephesians 4, verse 11.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 11.
And read all the way to 13.
Naweza soma hadi 13.
Ephesians Chapter 4, verse 11. It says, "And he gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers, for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for edifying of the body of Christ, till we come in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ, that we henceforth be no more children, tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine by the sleight of men and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive. But speaking the truth in love, may grow up into him in all things, which is the head, even Christ.
Yes.
Waefeso sura 4 kuanzia mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo na kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
For this reason, God has sent us prophets, apostles, pastors, teachers, and evangelists.
Kwa sababu hii Mungu alitupa manabii, mitume, wainjilisti,
Walimu na wachungaji.
walimu na wachungaji,
For the perfecting of the saints
kwa kufanya watakatifu kuwa wakamilifu kupitia neno la kweli,
through the word of truth, so that we grow unto him,
ili tuweze kukua hadi kwake,
unto a perfect man,
ili tuwe mtu aliyekamilika,
even having the stature and measure of Jesus Christ.
hadi tuwe katika kimo wa Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
To be a perfect man.
Tuwe mtu mkamilifu.
This work of this church edification is to make you perfect.
Ni kazi ya hili kanisa kukufanya uwe mkamilifu.
Those who have been coming for a while, you continually hear the word of God changing you, washing you, cleansing you, removing all the spots and wrinkles,
Wao ambao wamekuwa wakikuja kanisani, limekusaidia, likikuosha, likikubadilisha, likitoa kila doa na mawaa,
so that you are acceptable to God
ili uweze kukubalika mbele ya Mungu
and you are really completely removed from the world.
na uweze kuondolewa kikamilifu kutoka duniani.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And that is why today we have heard the word that makes us to be one with God.
Hiyo ndio sababu leo tumesikia neno ambalo litatufanya tuwe moja na Mungu.
It washes us from all wickedness and unrighteousness
Inatuosha kutokana na uovu wote na kutokuwa na haki na uharibifu ulioko duniani,
and corruption that is in the world, and makes us to be clean and holy,
na inatufanya tuwe safi na takatifu
conforming to the image of Christ.
ili tufanane na umbo wa Kristo.
Therefore, let us believe every word of God.
Kwa hivyo na tuliamini kila neno la Mungu, tuamini manabii, tufuate mitume,
Let us believe the prophets. Let us follow the apostles. Let us hear what the pastors are saying.
tusikie kile wahubiri wanasema,
Let us conform to the teachings of the Lord.
tuweze kufananishwa na mafunzo ya Bwana.
Praise the Lord.
Msifu Bwana na tutaenenda katika njia inayopaswa.
And we shall walk in the right paths. And God bless everyone today in the name of Jesus Christ.
Mungu abariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo.
You may stand up and say, thank you, thank you, thank you, Jesus.
Unaweza kusimama na mseme asante, asante, asante Yesu.
And I have the faith and I have the belief.
Niko na imani na imani.
Amen. That we are going to conform to every word of God.
Amina. Kuwa tutaenda kufananishwa na kila neno la Mungu,
As we are born by this word.
sababu Asante Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise his holy name.
Sifu jina lake takatifu.
Do not conform to the world.
Msifananishwe na dunia.
Hallelujah.
Haleluya.
I am really blessed by this word of God.
Nimebarikiwa sana na neno hili la Mungu.
Amen. I want to walk with Jesus.
Amina. Nataka kutembea na Yesu kwa sababu tungeenda wapi hata hivyo?
Because where else could we go anyway? Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
I'm going to pray.
Naenda kuomba.
Then we sing one song.
Alafu tuimbe wimbo mmoja.
And then we go home.
Alafu tuende nyumbani.
We have a song that says, "Where could I go
Tuko na wimbo mmoja usemao ningeenda wapi
if it is not to the Lord?"
kama sio kwa Bwana.
Let's pray.
Tuombe.
Dear Father, God Almighty, in the name of Jesus,
Bwana mpendwa, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neno la Mungu.
I am grateful to you for the word of God. Hide this word in every heart, Lord.
Ficha neno hili kwa kila moyo.
It's the word of deliverance from the things of the world that leads us, the word that leads us to perfection,
Ni neno la ukombozi kutokana na vitu vya dunia, neno ambalo linatuongoza ili tukamilike, ili tuweze kuwa kama wewe.
even to be like you, my Father. Let this word have a great impact in our lives.
Na neno hili liweze kuwa na kazi kuu katika maisha yetu,
Oh Lord, let it do a great work in everyone
na ifanye kazi kuu katika kila mmoja ambaye amesikia, ili tunapoipokea Bwana, fanya kazi kuu Bwana kwa kila moyo wa ndugu hawa, hawa dada, hawa watoto.
that has received it, oh my Father. Do a quick work, Lord, in every heart of these brothers, these sisters, these children. There's only you and your word that we can run to, Lord.
Ni wewe tu na neno lako ambalo tunaweza kulikimbilia.
Thank you, my Father.
Asante Bwana, utukufu wote ni wako, heshima zote ni zako.
All the glory belongs to you. All the honor belongs to you. Continue to keep us, watch over us, and prosper all that we do,
Endelea kutulinda na ututazame na ufanikishe kila tunachofanya, na utulinde katika uwepo wako, katika jina la Yesu.
and keep us in your presence. In the name of Jesus. Let these people be blessed richly today for the glory of God.
Na watu hao wabarikiwe kwa kuu leo, kwa utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Let us all say amen.
Tuseme wote amina.
Thank you, Jesus. God bless you.
Asante Yesu, wabariki.
So you can sing that song, those of